Wapi? Wendaro.
Ha?
Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa.
Usimsumbue mteja. Watu unaitwa. Leo kageuka boss. Umepata hela wapi kwa leo mbona?
Baga niliyokupa iko wapi?
Si ndio kuna hela pale. Wewe uone pale.
Yaani baga ya mteja nimekupa ushike, nimeenda ofisini kufuata kifungashio upeke delivery mwisho wa lami. Wewe umekula?
Ya mteja tena au ulionipa mimi?
Nilikuwa najiuliza huyu jamaa kajipata au mimi nikajua mshaongea yameisha. Asubuhi asubuhi anakula baga, mchana atakula nini?
Hivyo una akili sawa sawa kweli?
Mimi nikajua kashajipata, kumbe kala baga ya mteja. Mbona ongea naye maneno matupu bwana, niruhusu nimpige vibao mimi huyu. Wewe bwana, mimi na uchungu na ofisi yako mimi wewe. Pale nichanganya huyu. Ha! Anaongea na kuongea, we mpumbavu nini wewe? Hebu niruhusu mimi nimpige. Unaongea naye maneno matupu huyu. Mimi na uchungu na ofisi hii mimi. Yani ameanza imekuwaje kwanza yani anakula. Wewe unapewa bagu pelekea mteja unakula. Una akili timamu kweli wewe?
Sasa samahani kwanza. Wewe unanifokea kama nani wewe cheusi?
Wewe nakufokea kama chawa wa ofisi na bosi. Vipi huyu? Tena bosi kuwa naye makini. Huyu ficha hata vitu vyako vinavyobebeka. Yaani shaona huyu sio mfanyakazi mzuri, ni kivuli tu. Asubuhi alikaa pale, akatoka pale kaenda kukaa pale akawa anaimba nyimbo za vijembe. Kuna sehemu akifika anapandisha kabisa sauti, anasema wajinga wajinga na wapote. Akifika kwenye wajinga anapandisha sauti. Hata alivyokula baga yako nishajua mjinga. Yaani nishajua mjinga ni nani, nishaelewa.
Kuona maandishi ya mjinga ni mimi.
Hapo sasa wewe ndio ujiongeze. Sijataja mtu mimi. Kwa sababu kama wewe ushindwe. Ushindwe katika jina la Bwana. Yaani wewe hautabeba kitu humu ndani.
He? Kwani wewe kage nyimbo hapo una play kwamba bosi unatembea na mke wangu? Wewe kage nyimbo
Bosi ni maneno, ni maneno siamini.
Uwekagi?
Uwekagi kwamba kuwekaga kwa ndo nini?
Uwekagi zile nyimbo?
Sawa, unaondoka.
Oe, hebu nyie nisikilizeni bana. Acheni mambo yenu ya kipumbavu mnajua.
Anyway, fisa billahi, acha mimi nipate, wewe upate mimi nikose, sawa? Utanikata kwenye mshahara wangu.
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Kwa mshahara gani ulionao? Kwa mshahara gani? Ako kama mshahara kako wewe, hizo baga mbili ukikatwa, si unadaiwa wewe.
Sasa mbona Wewe ndio msemaji wa ofisi ndio, yaani wewe
Wewe Ndaro wewe. Ndio naongea kama chawa.
Steve, sitaki malumbano na wewe. Sawa, mimi naongea na hapa mwenye.
Na wewe unaongea na mpaka kiugumizi.
Oa, unapoelekea sasa Steve.
Napoelekea wewe ndio umepata pa kuelekea. Bosi huyu kapata kazi sehemu.
Oa, mimi nachoongea.
Wewe ndio unapo pa kuelekea.
Usinipandishie sauti.
Nisikupande nikupande kwamba umpande nani wewe?
Nyie, oa, nyie,
Nisikupande
Ongea naye huyu.
oa, wewe.
Ongea naye.
Mwacha bosi, kazi mimi naziwe.
Wewe, nisikizeni.
Huyo anataka kupigana, mwache bosi. Mwache apige, piga, piga, mimi ndo niko kwenye haki ufungwe.
Nyie msinifanye mtoto mwenzenu, sawa? Wewe Steve. Ile change ile kwa pale mezani kwa.
Change gani? Hamna mtu aliyeingia.
Acha ujinga wewe.
Toa hela watu.
Nani kaingia?
Toa hela.
Hamna mtu aliyeingia, unanipiga kama nani?
Kama chawa ofisi. Wa ofisi.
Jamani, mbona mimi mwenyewe sioni? Mbona si niliweka hapa? Hamna mtu aliyeingia au mshaanza kunizunguka?
Toa hela watu Steve, toa hela.
Kama mmenichoka mseme.
Toa hela Steve.
Ni nini bwana, mimi naongea na wewe.
Toa hela ya watu wa. Mimi nasimama boss.
Peleka baga ya watu mwisho wa lami.
Toa hela Steve.
Peleka baga ya watu mwisho wa lami.
Boss anatuingiza losi huyu.
Hivi unajua mwacheni utoto wenu huo.
Anye bwana, mmeificha. Kama mmenichoka simu niambie.
Ah.
Kama mmenichoka simu niambie.
Oa, usiporudi na hiyo hela tafuta ofisi nyingine ya kufanyia kazi. Boss huyu atatuingiza hasara huyu. Anatuingiza hasara huyu.
Sasa mmeshaniingiza hasara tayari. Yaani oh.
Leta hiyo baga nilipeleke.
Nyingine tena.
Nini sasa? Yaani watu usione wanaume wanaongea ushakuja kusikiliza.
Nimeiona boss.
Usione wanaume umeiona? Alikuwa nayo mfukoni. Alikuwa anatafuta sababu.
Oh,
Alikuwa nayo mfukoni.
Anacheka. Peleka baga.
Umeionea wapi?
Sawa, nilikuwa nayo ila wewe peleka baga.
Mbona hujaenda kokote?
Wewe peleka baga.
Umeona anapiga vigavu. Anapiga vigavu. Umeona?
Sawa, nilikuwa nimeichukua na wewe peleka baga. Bosi mwizi ni nani hapa?
Yaani mimi nitawatimua wote.
Funga hilo bag, ngoja ninawe hapa nije.
Nitawatimua wote nawaambieni.
Umesikia bosi?
Yaani mpaka nimechoka na matendo yenu. Sasa nisikilizeni. Kuanzia sasa ninachokitaka katika ofisi yangu, naombeni muwe wa kweli na wawazi kwa wateja. Hata kwangu pia. Mkiona kama kitu hakipo sawa niambieni. Tusiogopane. Si mnanielewa? Kama unaona mshahara hautoshi sema.
Hapo wewe mshahara unatosha, ila kama unataka kuongeza it's okay, hatuwezi kukulimit.
Ah, huwezi kuongezewa hata 100.
Mimi kwa kweli unanikwaza.
Ndio kutisha sasa, unataka kunipige?
Kwanza.
Nipige.
Sasa wewe unaambia watu kabisa kuwa muwazi, sema. Tukisema unaanza kututisha nipigeni. Alafu hizo kauli usipende kuongea mbele ya watu usiojua akili zao zikoje yani.
Sasa nini?
Unaweza kusema piga akakupiga kweli. Kwa hiyo vitu
Akakupiga kwani usijisemee wewe unacheka unachemea unachekesha hapa.
kuna vitu vingine boss ni kushauri tu, usipende kuviongea kwamba nipige.
Yaani hivi huyu mimi bosi naomba nitenganishe kwa sababu nyani hawaishi zizi moja.
Atakupiga kweli.
Akia Mungu tena. Huyu mimi tutakuja tugoba.
Sasa nyani wanaishi zizini? Nyani wanaishi zizini?
Hakijui wewe kiaje? Yaani ipo siku atakuja kukuta humo ndani kamzoga.
Nyani wanaishi zizini?
Hivi anapokuwa ananisema sema anaongea ongea maneno yasiyo kwa ya fedheha kwangu.
Sasa kama kwa nataka niongee maneno ya fedheha.
Ah.
Yaani nikiongea maneno sio ya fedheha, mbwa mwenyewe.
Siongei na mbwa. Naongea na mwenye mbwa.
Siongei na huu huu.
Sasa nisikilize. Mkiona wateja kimbilieni. Wahudumieni vizuri. Si mnanielewa? Mgawa wetu unasifika. Sasa nyinyi mje mharibu sifa, mtajua wenyewe wenyewe. Nitawakata mshahara na nitawafukuza, mtajiri watu wapya.
Bosi, mbona unatutishia sana kutufukuza kazi?
Ah, mimi siwatishii, ila nawaambia ukweli.
Kana kwamba sisi ni maembe, yaani ambao hatuna faida yoyote humu ndani. Yaani ni kama vile hiyo mitungi inayowasha gesi.
Yaani hamna
Muda wote mtu anatuambia usituambie kuhusu kazi. Sasa unapoambia kuhusu watu eti nitawafukuza na hatujasoma, unategemea nini? Si unatengeneza mazingira ya watu wakuibie.
watu. Wewe ndio hujasoma, wewe ndio hujasoma. Mbona unasema watu tena wanaonekana wingi?
Unapokuwa unamsema mtu, niache niongee.
Mimi vyeti ninavyo, kama hujasoma ni wewe.
Ah.
Mimi nimesoma, wewe
Anapokukwambia mtu wewe, kama ni wewe unaambiwa muda mwingi kwamba we nitakufukuza kazi sijui na nini, sikutaja nitakufukuza kazi kwa siku unataja hata mara 4. Si unatengeneza mazingira watu wawaze kukuibia.
Ah, no nishakutaja nipige.
Unatengeneza mazingira ya watu wawaze watu wanawaza kuiba.
Ah, no nishakutaja nipige.
Mimi napoongea mtu naongelea watu. Nafsi ya kwangu yani hapo unapokuwa
We, Steve. Steve.
Kiburi, kiburi, kiburi. Afu Steve huyu tumwangalie kwa makini sana. Atakuja kutuharibia image ya ofisi. Hii ofisi ina image ya ustaarabu, nidhamu, kutokebehi watu. Sasa yeye anaondoka bila kusikiza huko anaongea, anaondoka. Akisema naomba unipe uongozi, nikunyoshee siku mbili huyu.
Yaani wewe nikupa uongozi umuongoze yule.
Sasa shona ushaurikiwe. Nisaidie Kasimu kale nimpigie mama mdogo kwanza.
Mtoka hapa. Wewe vunja baba. Ah, wewe vunja.
Wewe ndio maana Steve alisema utakuja uibiwe. Yaani wewe umekaa kwa ajili ya kumtishia mtu tu achukue maamuzi magumu. Wewe Steve alichokisema asipokitimiza.
Hivyo hivyo amani hafifu. Si mnataka wenyewe? Pumbavu.
Kwa hiyo unaona nahangaika popote. Mimi ndio eneo langu la kula hili.
bosi. Na kingine tulichokuitia hapa, mimi bwana nisikudanganye, mimi na waifu nyumbani. Nilioa waifu mwenye mtoto, sasa mtoto wa waifu, yaani katoto kangu kakambo kamemeza shilingi 200, kondo tulikuwa tunaomba tusaidie hapa hela ili tukakatoe hela hospitali.
Niwasaidie nikusaidie.
Yaani umpe advance yake sababu kaka katoto kamemeza hela.
Sasa
Kukatoa ile hela inatakiwa uwe na hela tena. No money, no removing money.
siwezi ukanyanyasa bwana, watasema ukipenda uwa penda na boga lake ujue.
Sasa kale kaboga ndo kamemeza 200. Kwa hiyo umsaidie tu advance yake. Na mimi kwa naombi boss. Kabla hujajibu hiyo jibu wote kwa pamoja. Na mimi niko naomba unisaidie mshahara wangu wa miezi mitatu. Utabaki tu mimi nakuwa napiga tu kazi, wewe unajimaliza huko mwenyewe tu. Nani kuna kadogo kangu kanafanya graduation kana hitimu pale.
Na mahafali
Mahafali yeye nikachukua chukua hata nini yale mataji manini.
Kuhusu kazi usijali, tutafanya.
Unipe langu. Miezi mitatu nabaki tu mimi ni kazi tu hapa. Back to back.
Alafu Ndaro nataka nijitume. Nataka nijitume. Umeona bosi wewe ukitusaidia utajua uko pamoja na sisi.
Aba, inabidi umgawa wetu uchukue tuzo.
Kuanzia we tuzo uongo Ndaro we. Kwa chakula gani? Labda fukuze mpishi. Ila chakula ya huyu naye. Chakula mna mpishi. Kwa na kule jiko na anapikaga yule finishing kabisa.
Ah, tunachukua bana tuzo.
Kwa hiyo unajifanya kama umesahau mpishi ni nani kama sio mimi.
Ni wewe ndio unapikaga kwa Una mkono wa chumvi.
Unajitoa akili. Na wewe unataka na advance ya miezi mitatu, hata kama utafika miezi mitatu hiyo ni nani?
Kwa hiyo una plan za kunifukuza?
Yaani hata wiki hii utoboi. Wewe. Yaani hata wiki utoboi, nikwambie tu ukweli.
Atatoboa nani?
Si waoni wote.
Eh?
Eh.
Sasa hamna shida Steve, tuendelee na kazi. Tutamchefua, tutafukuza yule.
Alafu Ndaro
Ah, hicho ndio kimebaki.
Steve usongee chochote. Tuendelee na kazi, utamchefua.
Na hicho ndio kimebaki.
Toka.
alikuwa anatafuta sehemu na kuweka kopo la hela sasa hivi.
Acha Steve, acha. Simchefue.
Kwa mhudumu.
Karibu.
Njoo mwanangu.
I'm so happy. I'm so happy to. Mna enjoy eh? Mkitaka maji mtaniambia tu.
Ah.
Salama kwema.
Kuna nini hapa?
Kuna chakula. Jamani, wewe unauliza mgawani kuna nini?
Kuna chakula gani hapa?
Kuna wali, kuna pilau, kuna ugali, kuna nyama choma, kuna mahole, kuna magimbi, ugali wa mtama, senene, migebuka, sato, sangala. Wewe ulikuwa unataka nini?
Wewe unakula nini?
Ah, mimi nigea ugali na nyama ya mbuzi.
Sawa, unapata wewe?
Wali si upo?
Upo wewe?
Wa moto lakini.
Hapana, sio wa moto, ni wa jana umelala. Ni wa jana, sio wa moto umelala.
Sasa vya jana ndugu yangu tunakulaje?
Asi ndio maana nimekuwa mkweli na muwazi kwa mteja. Ni vya jana vimelala.
Vya jana hadi ugali.
Ugali ni umesema mpiko asubuhi sana ushakuwa mgumu, yani umekauka. Ila kesho tunapika vipya. Tunamalizia vya jana tu hapa, kesho tunapika vipya.
Tuelekee mwisho wa lami ndugu yangu.
Ah, poa asante.
Sema kesho tutapika. Fikiri leo tunavimalizia hapa, kesho tunapika vingine. Karibuni sana.
Ah, fresh.
Ah, poa kaka.
Kaka, samahani. Kwa hiyo ina maana chakula ambacho tunakula hapa ni cha jana? Sasa kwa nini hamjatuambia?
Steve, uliohudumiwa tu hujawaambia chakula cha jana? Hujawa mkweli na mwazi?
Nimewaambia we kiparacha uchonganishi na wewe. Si nimekwambia hapo kama ni cha jana, maana hujasikia au?
We, angetuambia si chakula cha jana si tungeagiza kule.
Basi mngeniuliza mimi mjaniuliza. Mimi mngeniuliza ningewaambia ni cha jana.
Wanye vijana hebu kweli serious.
We mwanamke, we cheupe wewe. Wewe umeshindwa kupika mwenyewe nyumbani, mmekuja huko hotelini. Unakaa hujui kupika wewe. Na wanalibeba wanalisomba, unaondoka. Unashindwa kukaa nyumbani mpike hapo mnakuja kutulaumu huku.
Kwani kina sumu?
Ah bwana we, nataka hela yangu.
Hela gani basi chakula iko vizuri? Jamani kina ubaya gani kichakula?
Ndio nakula.
Iko sawa.
Ndio nakula chakula cha watu ndio utakilipa.
Anasema cha jana mko sawa.
Ndio maana nimekaa nasikia uchachu wa maharage kwa mbali.
Dada mwongo.
Ameshamaliza ndo anajifanya.
Wewe.
Jamani.
Hebu kweni na adabu jamani. We, kweni serious. Hiki chakula ni kweli cha jana au mnatutania?
Chakula kiongozi, nishakwambia ukweli na uwazi. Ni cha jana.
Ndaro. Nakuomba mara moja pembeni.
Boss, Steve anaitwa boss.
Ah, nawahitaji wote wawili, njooni pembeni hapa.
Na mimi tena?
Tuambilie hapa hapa mbele ya wateja.
Hebu acheni ujinga basi. Nawahitaji pembeni.
Wanakuja sawa. Kule ndo hakina shida. Kule.
Hakina shida hivi kweli mnahudumia wateja vyakula vya jana.
Hakina bana. Hakina sumu. Steve na mimi nimekula hakina sumu.
We.
Kama sumu.
Tuletee hela yetu.
Ila wewe vikao vyako vya dharura huwa havina heri hivi. Tuambilie mbele ya watu hapa hapa.
Nifuateni.
Ah, amelaniwa mtu amuogope mwanadamu. Steve twende. Twende.
Hivi nyie mna akili kweli nyinyi?
Kwa nini?
Kwa hiyo nyie hamjui mlichokifanya pale. Mteja amekuja anaulizia huduma, nyie mnaomba chakula ni cha jana. Kweli hiyo ina make sense?
Hamna bosi kigeugeu kama wewe. Pale ulituambiaje pale ndani ya ofisini? Si umetuambia tu wa kweli na wawazi.
Ndio.
Na pale tumeongea nini?
Haya, pale tumeongea nini?
Tumeongea uongo?
Ule uongo ule.
Sasa umetutuma tu tunaongea ukweli na uwazi.
Bwana, roho zetu.
Yaani wewe ueleweki bwana.
Hata kabla hujasema sisi wenyewe hatuwezi kusema uongo. Hapo unatafuta visa, ushajua leo mimi na shida na advance ya mshahara.
Itafika mahali inabidi mtumie akili. Ule ukweli usema mimi ni wa kuficha, kuna vitu vingine ni vya kuficha, sio kitu mnatoa. Aya, leo mmesema chakula kile kibaya, kesho wateja watakuja hapa. Au tutauziana sisi wenyewe vyakula hivi?
Tumechokwa kaka, tumechokwa. Haiwezekani mtu anakuambia kaongea ukweli kwa mwazi, ukiongea ukweli hataki. Yaani eti ukiongea ukweli ni uongo, ukiongea uongo ni uongo.
Tufanye jema lipi?
Jamani. Yaani amekaa tu kwenye
Boss, ufanyiwe jema lipi jamani sisi wewe umeshatuchoka.
Asioni mwisho wa
Wateja unaona ni wachache, unatafuta sababu. Unaona wateja wachache, unatafuta sababu ya kututafutia visa. We mwenyewe umetuambia kuweni wa kweli na wawazi. Wateja wamekuja, tumekuwa wa kweli. Je, tungekuwa wawazi? Eh?
yaani hapo tumetoa ukweli, tujatoa uwazi. Unasikia? Mimi nahisi yanaanza kutokea yale ya ile ofisi ya kwanza tuliondokaga ile. Ya ule nani yule boss tuliyemwacha ana mguu.
Kwambia hapo.
Yatakuja kutokea hapa tena.
Sisi ndio wenye gundu. Kunyoka tunaonekana sisi ni wabaya. Hatuja yani wewe
Basi sawa, ama shida. Tukiri. Yaani unajua mjinga mpe cheo. Tukiri. Tumekosa tusamee.
Eh? Kwa hiyo ina maana mimi ni mjinga.
Amna aliyesema wewe mjinga, sio mjinga mpe cheo. Kwani kwa mtu ametaja kwamba nani wewe ni mjinga? Eti Steve umesema ni mjinga? Tumesema tu mjinga mpe cheo, tunaomba tuzuie basi tusamee, na sisi tuko tunachanganya.
Na wanataka maji ya kunawa tena.
Maji.
Ndaro kaambia ukweli kuhusu maji.
Wewe.
Basi tuambie kabisa tu tunawaambiaje?
Sometimes inabidi mtumie akili, mjiongezeni jamani.
Tujiongeze, si ndio?
Tujiongeze.
Unauliza tena?
Unaturuhusu wenyewe, baadaye unatulaumu.
Jamani.
Sawa.
Anyway, Steve, calm down. Na mimi na calm down.
Bosi, tumekosea, tunaomba tusamehe.
Ndaro calm down. Tumekosea, tunaomba tusamee, tuwie radhi.
Umesikia bosi? Sisi tuuye radhi.
Sisi ni wakosefu, haitajirudia tena.
Ila kama umeturuhusu kujiongeza, Ndaro, tufanye kama tulivyokuwa kule.
Yaani ikawe mwisho, haitajirudia tena. Ametusamee bana. Shukrani.
Yaani kama watu vile mnavyo, yaani mnachukua kitu yani easy kabisa.
Tusamee bosi wetu, tusamee.
Jamani.
Mwambie kabisa ile issue yako.
Ah, afu nilikuwa
Oya, mbona mimi sielewi mpaka muda huu chakula mjaniletea, mimi nauza chakula kibovu mpaka nyewe vipi?
Tunakuja kaka, tunakuja sasa hivi, tunakuja. Tutakwambia kila kitu, A to Z tutakwambia. Tunaweka vitu sawa hapa. Sawa, tunakuja.
Mimi nipeni hela, sitaki tena chakula,
Nisamee mimi.
ni emergency bana.
nipeni hela yangu.
Nisamee mimi.
Au mpaka tukwambie ukweli.
Nipeni hela yangu. Sasa uko gani tena?
Ah, blaza, naomba nisikilize mimi. Mimi ndo bosi wa hawa vijana, sawa?
Umesikia bosi?
Naomba rudi ukaketi pale, chakula chako kinakuja sasa hivi.
We, hujanihudumia sikujui.
Wewe ndugu wewe una wewe hutuzidi matatizo.
Sikujui.
Ngoja. Wewe bosi mwenyewe hajatupa hela.
Wewe Steve, wewe Steve.
Halafu wache Ndaro, wache.
Wewe, utanipa unarudishia chakula ama unanifanyaje?
Ah, blaza, nisikilize mimi. Naomba mimi ndo bosi wa hawa. Kumkunja wewe unakosea, wewe ongea na mimi.
Kwa hiyo mchongo wote wewe ndio umechezesha.
Mchongo gani tena kaka?
Jinga.
Mnaona? Mnaona?